Ndugu wafuatiliaji wa chaneli yetu wa KingoFarm, leo hii nimewaletea dawa za dukani. Dawa za dukani ziko nyingi sana ambazo zinafanya vizuri, japokuwa kuna baadhi kidogo matokeo huwa sio mazuri. Sasa leo hii nimekuletea dawa za dukani ambazo unaweza ukazitumia kwa kutibia mafua, kwa sababu mafua yamekuwa ni changamoto sana. Tumekuwa tukitoa sana tiba za asili, na tiba za asili za mafua ni nyingi, ni nyingi sana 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 sana. Unaweza ukazifuatilia kwenye hizi chaneli zetu, au kama una kitabu chetu cha tiba za asili utaona tiba za asili nyingi sana ambazo zinatibu mafua. Lakini vile vile kuna tiba za dukani nyingi ambazo zinatibu mafua. Sasa kuna wakati unaweza ukawa upo mazingira ambayo unaikosa tiba ya asili na kuku wako tayari wana mafua, labda kuna kitu fulani kwenye kuchanganya wewe unakikosa, au umetamani tu utumie dawa ya dukani, au unapenda kutumia dawa ya dukani. Sasa leo hii nitakuletea dawa za dukani ambazo zinatibu vizuri kabisa ugonjwa wa mafua. Japokuwa kama unataka kupunguza gharama unaweza ukatumia dawa za asili, lakini pia kuna watu wengine wanapenda kutumia vitu vya asili. Ni unakuwa tu wewe mwenyewe unapenda kutumia hizi tiba za asili, unaweza kutumia tiba hizi za asili. Ukija kwenye chaneli yetu utakutana na mfululizo mwingi tu wa tiba za asili. Lakini pia ukiwa na kitabu chetu cha tiba za asili za kuku utazikuta tiba nyingi sana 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 za asili. Hichi kitabu ambacho unakipata kwa kulipia shilingi 10,000. Ukituma shilingi 10,000 basi sisi tunakutumia hiki kitabu kwa njia ya WhatsApp, kwa sababu hiki kitabu ni soft copy. Kama una email tunaweza kukutumia kwenye email yako, utakutana na tiba nyingi sana za asili za magonjwa mbalimbali ya kuku. Lakini pia sisi tuna kitabu kingine cha safari ya ufugaji. Kama unafuga lakini unapitia changamoto nyingi au hujui kutengeneza chakula kizuri cha kuku, kama kuku anayekua, anayetaga wanakupa changamoto, au kwenye kulea kuku wanakupa changamoto, hiki kitabu cha safari ya ufugaji kina miongozo yote ya ufugaji wa kuku. Kitakuelekeza namna ambavyo unaweza ukamlea kuku, kitakuelekeza madawa mbalimbali ya dukani pamoja na ya asili ambayo unaweza ukayatumia kwa kutibia kuku. Kitajibu maswali yako mengi sana na kitatoa changamoto nyingi sana za ufugaji ambazo unakumbana nazo. Hiki kitabu nacho ni shilingi 10,000, ni soft copy. Ukihitaji unatumiwa kwa njia ya WhatsApp au unatumiwa kwenye email yako. Lakini pia sisi KingoFarm tunatoa mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp, ambapo unalipia ada ya shilingi 5,000 ndipo uweze kuunganishwa na hilo kundi la mafunzo ya ufugaji. Ukilipia hiyo shilingi 5,000 utaweza kuuliza maswali yako na utajibiwa vizuri kabisa. Ukihitaji ushauri, ukihitaji maelekezo yoyote yanayohusiana na ufugaji wa kuku, sisi KingoFarm tutakujibu vizuri kabisa na tutakupa mafunzo kwa muda wa miezi miwili. Ukilipia hiyo ada ya shilingi 5,000. Hata kama utakuwa una uhitaji wa hizi huduma, unataka vitabu vyetu, kitabu cha tiba za asili ambacho ni 10,000, kitabu cha safari ya ufugaji ambacho ni 10,000, pamoja na kujiunga na kundi letu la shilingi 5,000, basi usisite kuchukua namba hapo kwenye video, unaweza ukatupigia simu au ukatutumia ujumbe. Sasa nikija kwenye huu ugonjwa wa mafua kwa kuku. Mafua kwa kuku imekuwa ni changamoto, yanawatesa sana kuku na ni ngumu sana kupona. Yaani kuingia ni rahisi sana, lakini kwenye kuponesha mafua ni jitihada kubwa sana utabidi uzitumie. Unabidi utumie nguvu nyingi, utumie akili nyingi pia ili kuweza kuyatokomeza yale mafua, kwa sababu kitu ambacho huwa kinatokea, unakuta umewatibia kuku wako mafua, wamepona, lakini kuna baadhi ya kuku wanakuwa bado hawajapona. Wana uwezo tena wa kuyarudisha yale mafua yakarudi tena. Ndio maana unakuta umewapa kuku wako siku tatu tiba ya mafua wamepona, au wanaendelea vizuri, ukakaa siku mbili tatu yakarudi tena kwa kasi. Kwa sababu huwa inakuwa ni kitu kama hicho. Kwa hiyo ndio maana tunahangaika kutumia dawa mbalimbali. Kama ni za asili tunatumia dawa za asili mbalimbali. Kama ni za dukani pia unatakiwa uzijue dawa za dukani ambazo zinafanya kazi vizuri zaidi. Dawa za dukani zote ziko vizuri, zinafanya vizuri, lakini kuna zile ambazo zinafanya vizuri zaidi. Leo hii nitakuelekeza dawa za dukani ambazo zinafanya vizuri zaidi kwa uzoefu wetu sisi KingoFarm hapa shambani kwetu. Yaani hapo naomba uninukuu vizuri. Dawa za mafua zinazofanya vizuri ziko nyingi zaidi, lakini kwa sisi, kwa uzoefu wetu sisi wa kufuga, kwa sababu kwa kipindi cha miaka miwili tumekuwa tukitumia tu tiba za asili, lakini huko nyuma kwa tiba za dukani ambazo zilikuwa zikifanya vizuri kwenye mafua ndo hizi ambazo nitaenda kukutajia. Unaweza ukawa unazijua, naweza kwako ni nyingi kwa sababu dawa zipo nyingi zaidi, lakini kipindi hicho sisi tukiwa tukizitumia zinafanya vizuri, ndo hizi ambazo nitakutajia leo hii au muda huu. Kuna dawa kwanza kabisa ambayo tulikuwa tukiitumia sana inaitwa Tylodox Extra. Nadhani Wengi mtakuwa mnaijua. Kuna Tylodox Extra, kuna dawa Tylodox ni ya Kenya. Tylodox Extra tulikuwa tukiitumia ya Holland, japokuwa zipo na za Tanzania nadhani. Hata ile dawa Tylodox ya Kenya pia ilikuwa ikifanya vizuri, na hii ya Holland ilikuwa ikifanya vizuri. Hata za Tanzania nadhani zinafanya vizuri, japokuwa sisi kipindi hiko tulikuwa tukitumia Tylodox Extra ya Holland pamoja na dawa Tylodox ya Kenya. Hiyo tulikuwa tukiitumia, inatoa matokeo mazuri. Lakini pia dawa nyingine kwenye mafua ambayo tulikuwa tukiitumia hasa hasa kwa wale vifaranga wadogo, tulikuwa tunapenda sana kutumia Limoxin. Limoxin pia ilikuwa ikifanya vizuri kabisa. Limoxin tulikuwa tunatumia nadhani ni ya Holland, Limoxin ya Holland. Sijajua kama zipo na nyingine, lakini sisi tulikuwa tukipata Limoxin ya Holland, ilikuwa inafanya kazi vizuri hasa hasa kwa wale kuku wadogo wadogo, wale vifaranga wadogo wadogo, kuku wadogo wadogo wakishikwa na mafua, tulikuwa tukiitumia hiyo Limoxin, ilikuwa ikifanya kazi vizuri sana. Na dawa nyingine ambayo ni gharama lakini inafanya kazi vizuri, kuna dawa moja imeandikwa Enrovet. Imeandikwa Enrovet. Ilikuwa inafanya kazi vizuri, inauzwa gharama nadhani, inauzwa gharama, kuna package ya 60,000, ya 30,000, sijajua kama kuna package nyingine kwa hapo, lakini ambazo mimi niliziona zilikuwa kuna package ya 60,000 na 30,000 nadhani. Zilikuwa zikifanya vizuri sana. Hizo ni baadhi ya dawa za mafua ambazo sisi tulikuwa tukizitumia kipindi cha nyuma kutibia mafua, kwa sababu kipindi cha miaka miwili ya hivi karibuni tumetumia sana tiba za asili. Hizo ni dawa ambazo zilikuwa za dukani na zilikuwa zinatupa matokeo mazuri, japokuwa dawa ziko nyingi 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 sana. Lakini sisi kwa upande wetu hizo ndo zilifanya vizuri kabisa kwenye mafua, japokuwa na wewe unaweza ukawa na za kwako na zimefanya vizuri. Ni hivyo tu, kama unakuwa labda haujui, unataka utumie dawa ya dukani, hauna uzoefu nazo, naweza nikakushauri unaweza ukaanza na hizo, ukatafuta na nyingine, utaangalia wewe ipi inakufaa zaidi. Lakini pia kwenye matumizi kuna watu naonaga wakizitumia hizi antibiotic wakati kuku hawaumwi. Hizi dawa za dukani hatushauriwi kutumia kama kuku hawaumwi. Kuna mtu anatumia hizi dawa kama kinga ya mafua, lakini kuku wake hawana mafua. Hizi antibiotic sio nzuri kuwapa kuku kama hawaumwi. Ila zile za asili, kinga za asili za mafua, huwa tunawapa kama kinga kwa sababu zinakuwa zimebeba sana sana vitamin, madini, sijui protini, vitu kama hivyo. Na huwa zinakuwa hazina madhara kwa kuku, ndio maana huwa tunawapa zile kinga za asili. Huwa zinafanya vizuri sana kwenye kukinga mafua. Kama unahitaji kukinga mafua kuku wako, ningekushauri usikinge kwa kutumia hizi antibiotics za dukani, hizi wape wakiumwa. Ila kama unataka kukinga, wakinge kwa kutumia zile tiba za asili. Na tiba za asili kama nilivyosema, kama utaweza kupata kitabu chetu ni kizuri sana, kwa sababu kitakusaidia kukinga kuku, kuwatibu kuku, lakini pia kinaenda kukupunguzia gharama kubwa sana za kununua madawa ya dukani, ambacho hiki kitabu ukilipia shilingi 10,000 tu unatumiwa papo hapo kwa njia ya WhatsApp, au kama una email kwenye email yako, na wewe utaenda kukitoa kopi huko uliko. Ni kitabu kizuri sana sana. Asanteni, niwakumbushe kwa wale ambao wanahitaji kuku wa kufuga kama huko maeneo ya Tanga. Kama upo Tanga unahitaji vifaranga, nitafute. Kama upo Tanga unahitaji kuku wa mwezi mmoja, nitafute. Kuku wenyewe ni chotara aina ya broiler, Malawi pamoja na kienyeji. Asanteni sana, tunawapenda sana na Mungu awabariki.